Mwamba wa Urusi Rais Vladimir Putin na Rais wa Marekani Donald Trump wamekutana huko Alaska, na dunia ilikuwa inasubiri kwa hamu sana kujua watakapokutana nini hasa ambacho kitaweza kujadiliwa. Na nikwambie tu, inaelezwa kwamba rais wa taifa la Marekani Donald Trump amesema angependa kuhakikisha mapigano yanasitishwa nchini Ukraine wiki hii. Anasema, ninataka kuifanya na ninataka kuisimamisha wiki hii, sio wiki ijayo. Kwa hivyo tutakuwa na mkutano wa pili. Sasa inaweza kuwa kwamba ikiwa mkutano huu ni mbaya vya kutosha kwamba nimeenda, ninataka kuifanya na ninataka kuisimamisha wiki hii, sio wiki ijayo. Kwa hivyo tutakuwa na mkutano wa pili. Sasa inaweza kuwa kwamba ikiwa mkutano huu ni mbaya vya kutosha kwamba umefanyika, aliambia Fox News akiwa kwenye ndege ya Air Force One kuelekea Anchorage, Alaska. Najua kwa uchache ungetamani kuweza kufahamu yepi hasa ambayo yaliweza kujiri katika mkutano huo wa mwamba Putin pamoja na rais wa taifa la Marekani Donald Trump. Hatua kwa hatua nitakusogezea. Nikwambie, rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Marekani Donald Trump wamemaliza mkutano wao huko Anchorage, Alaska. Walizungumza kwa karibu saa 3 mbele ya mawaziri na wasaidizi wao wa mambo ya nje. Kisha Putin na Trump walitoa taarifa kwa vyombo vya habari, walijizuia kujibu maswali kisha wakazungumza kwa muda mfupi wakiwa wamesimama. Baadaye Putin aliweka maua kwenye makaburi ya marubani wa Usovieti waliozikwa huko Anchorage na kurudi Urusi. Ziara ya kwanza ya Putin nchini Marekani kwenye kipindi cha miaka 10 ilidumu zaidi ya saa 5. Sasa hapa nimekukusanyia madokezo mbalimbali ambayo yanajulikana kuhusu mkutano huo kwa wakati huu. Kuanza kwa kilele. Kumbuka ndege ya kiongozi huyo wa Urusi ilitua katika kituo cha pamoja cha Elmendorf Richardson majira saa 4:54 asubuhi kwa saa za huko, sawa na sherehe ya kuwakaribisha kwenye uwanja wa ndege ilianza majira ya saa 5:10 za asubuhi kwa saa za huko. Kabla ya kuchukua picha rasmi kwenye uwanja wa ndege huko Anchorage, Putin na Trump walibadilishana maneno machache. Viongozi hao walijizuia kuwasiliana na waandishi wa habari na hawakujibu maswali ya waandishi. Mkutano huo ulianza kwa mazungumzo ya moja kwa moja katika gari la rais wa Marekani. Hivyo viongozi hao walianza kuwasiliana ana kwa ana wakielekea kwenye eneo kuu la mazungumzo. Kumbuka ujumbe wa Urusi ulikuwa wa kwanza kufika katika mkutano wa marais hao kulingana na picha zilizochapishwa na vyombo vya habari vya Kremlin. Marais hao walizungumza kwa takriban saa 3 wakihesabu kutoka kwenye mazungumzo yao mafupi ya kwanza kwenye zulia jekundu. Kisha Putin na Trump walifanya mkutano. Na katika kuangazia swala zima la Ukraine, hali karibu na Ukraine ikawa moja masuala makuu ya mkutano huo. Rais wa Urusi alisema, alielezea matumaini yake kwamba maelewano yaliyofikia na Trump yangefungua njia ya amani nchini Ukraine. Putin alisema kuwa yeye na Trump wameanzisha biashara nzuri sana na uhusiano wa kuaminiana. Anasema, nina kila sababu ya kuamini kwamba tukipitia njia hii tunaweza kufikia mwisho wa mzozo wa Ukraine mapema badala ya baadaye, alisema. Na Putin alibainisha kuwa mahusiano ya Urusi na Marekani yameshuka hadi kiwango cha chini kabisa tangu vita baridi katika miaka hivi karibuni, na kwamba ilikuwa ni lazima kurekebisha hali hiyo kutoka kwenye makabiliano hadi mazungumzo. Mara tu kabla ya kuanza kwa mkutano huo, chanzo cha TASS kiliripoti kwamba Putin na Trump watajadili usalama wa kimkakati wa kimataifa na kwamba kwa namna moja au nyingine mada ya vikwazo na uharibifu wao pia itashughulikiwa. Kuhusu maendeleo, Trump aliwaambia waandishi wa habari katika mkutano huo kwamba viongozi hao wamepiga hatua kubwa sana. Anasema kulikuwa na hoja nyingi sana ambazo tulikubaliana. Ningesema kadhaa kubwa ambazo hatujazipata kabisa, lakini tumepiga hatua, Rais Trump alisema. Baadaye alimwambia mwandishi wa Fox News kwamba alikadiria mkutano na Putin ni 10 kati ya 10. Kuhusu mwendelezo unaowezekana ni kwamba mwishoni mwa hotuba yake ya muhtasari kwa mkutano huo, Rais wa Urusi alipendekeza kwa Kiingereza kwamba mkutano ujao ufanyike huko Moscow. Trump alisema hilo linawezekana, ingawa alikiri kwamba angekosolewa kwa hilo. Vyombo vya habari vya Marekani viliitikia kwa tahadhari mkutano huo, vikisisitiza kutokuwepo kwa makubaliano yaliyotangazwa au maelezo kuhusu majadiliano hayo. Gazeti la The New York Times linaamini kwamba Putin alichelewesha kuanzishwa kwa vikwazo vipya, na Bloomberg ilibainisha kuwa baada ya majadiliano marefu hakuna kiongozi aliyetoa maelezo ya wazi juu ya majadiliano yao au juu ya wapi walipata msingi wa kawaida. Shirika la habari lilisema kuwa hii itaongeza wasiwasi katika miji mikuu ya Ulaya na katika Kiev. Mikutano ya hivi punde ya Putin na viongozi wa Marekani, Putin na Trump mara mwisho walifanya mkutano kamili mnamo Julai 2018 huko Helsinki, ambapo ulichukua zaidi ya masaa mawili. Walikutana kwa muda mfupi mnamo Disemba 1, 2018 kando ya mkutano wa G20, na mazungumzo yao yalichukua kama dakika 15. Mkutano wao wa mwisho ulifanyika mnamo Juni 28, 2019 katika mkutano wa G20 huko Osaka. Mazungumzo yalichukua saa 1 na dakika 20. Mnamo Agosti 16, 2021, baada ya muhula wa kwanza wa urais wa Trump kumalizika, Putin alikutana na Biden huko Geneva. Mazungumzo hayo yalichukua muda wa saa 3.5 kutia ndani mapumziko. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Urusi imesema kwamba siku zote imekuwa ikiwaona watu wa Ukraine kama ndugu na maendeleo ya sasa kama ya kusikitisha na maumivu, na Urusi ina nia kukomesha mgogoro wa Ukraine. Putin alisema nchi yetu ina nia dhati ya kukomesha yote. Urusi iko tayari kufanya kazi ili kuhakikisha usalama wa Ukraine. Nakubaliana na Rais Trump, amezungumza kuhusu hilo leo kwamba usalama wa Ukraine pia unahitaji kuhakikishiwa. Hakika tuko tayari kufanyia kazi hilo. Maelewano yaliyofikiwa na Trump yatafungua njia ya amani nchini Ukraine, anatumai kiongozi huyo wa Urusi. Mzozo wa Ukraine usingeanza kama Donald Trump angekuwa rais wa Marekani mwaka 2022. Nakumbuka kwamba wakati wa mawasiliano yangu ya mwisho na utawala uliopita wa Marekani, nilijaribu kumshawishi mwenzangu wa wakati huo wa Marekani kwamba hali hiyo haipaswi kuletwa katika hatua ya kutorejea ambapo itakuja kwa uhasama, na nilisema moja kwa moja nyuma kwamba ni wakati ambapo Rais Trump angekuwa na vita. Kama hakutakuwa na vita, nina hakika hivyo ndivyo ingekuwa, naweza kuthibitisha hilo. Mwisho wa migogoro katika Ukraine ni kuulinda mapema bora. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.